Habari yako?
Hello, nzuri sana.
Mambo vipi?
Poa.
Oh, samahani kwa kuchelewa kidogo. Wewe uko wapi?
Mimi niko Tanzania.
Ah, habari za Watanzania.
Tanzania ni vizuri sana.
Ah, rafiki zako walikukaribisha vizuri?
Hmm?
Rafiki zako walikukaribisha vizuri?
What is kukaribisha?
Oh, kukaribisha, welcomed you. Kukaribisha, to welcome.
Ndio.
Safi, karibu sana darasani. Mtu akikupa zawadi, wewe utamwambia nini?
Some gift.
Ndiyo, mtu akikupa zawadi. Oh, Ida, shika zawadi yako, utamwambia nini?
Oh, sorry, what does it mean?
Ah, mtu, a person, when a person gives you a gift, or if a person gives you a gift, what will you tell them?
How do I say I will tell them?
Nitamwambia.
Nitawambia?
Ndiyo.
Nitawambia asante sana.
Vizuri, nitamwambia asante sana. Na mtu akibisha mlango, wewe utamwambia nini? Hodi, hodi.
Nitasema karibu.
Ndiyo, nitasema karibu. Vizuri. Kwa hiyo leo ningependa sana tutazame kuhusu the conditional key in Swahili. Ndiyo, mtu akikupa zawadi, mtu akibisha mlango. How is that construction? We're going to look at it today. Sawa? Haya.
Sawa.
Leo ni siku gani?
Leo ni Alhamisi.
Tarehe?
Tarehe ni oh, wait, one second. I forgot how to count.
Oh, jamani. Moja, mbili, tatu. Ina maana huendi dukani? Hununui bidhaa dukani. You're not buying stuff at the shop, supermarket.
Yes, but I forgot exactly how to say nine.
Oh.
But I know.
It starts with a T.
Tisa.
Tisa, ndiyo.
Na mwezi sita.
Ah, mwezi wa saba.
Na saba.
Wee, you're still last month.
Oh.
Vizuri. Karibu sana. Leo tutatazama maneno ya heshima. Courteous words, maneno ya heshima. Kwa hiyo soma sentensi zifuatazo. Soma nambari ya kwanza mpaka ya tano. Uko tayari?
Niko tayari.
Soma.
Tafadhali nikopeshe shilingi 100. Pole sana kwa msiba. Nisamehe, sitarudia tena. Asante sana kwa kuniletea sweta. Samahani sana kwa kutojibu ujumbe wako.
Ndiyo. Tafadhali nikopeshe shilingi 100. Unaelewa?
Hapana, I know tafadhali, lakini nikopeshe.
Aha. Lend me.
Aha.
Nikopeshe. Lend me 100 bob.
Okay.
Nikopeshe. Nikopeshe 100 from the verb kukopa. Kukopa. Kukopesha. Kukopesha is lend. Nikopeshe shilingi 100. This person is lacking 100 bob, so they need. Pole sana kwa msiba. Unaelewa?
Very sorry for msiba, I don't know.
Your loss.
Oh, okay.
So when you lose something, for example, mtu akifariki, akikufa, ukipoteza vitu, biashara ikikufa, kwa hiyo mtu anaweza kusema pole sana kwa msiba. I'm sorry for your loss. Ndiyo. Nisamehe sitarudia tena.
Nisamehe, I don't know.
Oh, kusamehe.
Sijui.
Forgive. Samehe. Forgive.
Oh, So, forgive I will I will not come back again.
Nisamehe. Forgive me. Ndio, I will not repeat.
Ah,
Aha, sitarudia. I will not repeat.
uh-huh.
Ehe, tena again. Sitarudia, sitarudia. I will not repeat.
Mm-hmm.
Asante kwa kuniletea sweta. Unaelewa?
Sitaelewa.
Aha.
Sitaelewa.
Sijaelewa. Safi. Asante sana kwa kuniletea sweta. Lete, leta, bring. Kuleta, to bring.
Ah,
Kuletea, to bring for. Kwa hiyo, asante sana kwa kuniletea sweta. Thank you so much for bringing me the sweater.
ah, okay.
Sweta. Samahani sana kwa kutojibu ujumbe wako. Samahani sana.
Mm-hmm. So very sorry for kutojibu.
Jibu is, no, jibu is answer.
Is try. Oh, answer.
Jaribu is try.
Oh, yeah. Ah,
Aha. Jibu, kutojibu, not answering your message. So now you see, like verbs, let me see if I'm able to write somewhere here.
uh-huh.
Yes. Kujibu, kusema, kuomba, these are normal verbs, right?
Mm-hmm.
Kusamehe. So if I want to negate the verb itself, okay, what will I say? Kutojibu, I will introduce the to.
Oh, sorry, say again, explain again.
So verbs normally in the infinitive, they exist like this.
Uh-huh.
Kujibu, kusamehe, kuomba, kutaka, kusema,
Mm-hmm. Mm-hmm.
kusafiri, they exist in that two form, okay? Ku. Now, if you want to negate the verb itself,
Mm-hmm.
you will add the word to in the verb. Okay?
Ah, so it means not to.
Not exactly, not answering.
Okay, okay, okay.
So this means to answer or answering, and this other one means not answering. So, not saying, kutosema.
Uh-huh, okay.
Kuomba, kutoomba. Kutoomba. Okay, kusamehe, kutosamehe, kutosamehe. So this meaning not doing that, not answering, not saying, not requesting, not forgiving.
Mm-hmm.
So these verbs exist in this form. When a verb exists in kusafiri, meaning is to travel or traveling.
Mm-hmm.
Okay, so not traveling,
Mm-hmm.
kutosafiri.
Mm-hmm.
Okay, now in this case we have samahani sana kwa kutojibu ujumbe wako.
Okay.
For not answering your message. Now let's fetch the courteous words in this part. Now, number one, maneno ya heshima ni katika sentensi ya kwanza, maneno ya heshima ni, what are the courteous words in these sentences?
What are the what?
The courteous words, maneno ya heshima.
The what?
Maneno ya heshima. Courteous words. So we are fetching courteous words in these five sentences. So what is a courteous word here in this sentence? Is it moja? Is it mia moja?
I don't know what.
Okay, fine. Take a look at this circle here. All right. We have shikamo.
Oh, ah, okay, okay. Like courtesy. Okay.
Exactly, yes, the courteous words in Swahili. There are mainly 4 or 5 depending on how you look at it.
Okay, so tafadhali.
Ndiyo, tafadhali is a courteous word. What about number 2?
Pole,
Pole is a courteous word. What about number 3?
nisamehe,
Ndiyo, nambari ya 4.
asante, samahani.
Ndiyo, nambari ya 5. Samahani, ndiyo.
Kwa hiyo mtu akikuomba tafadhali, anataka umtakie kitu, umfanyie kitu. Now take a look at this circle here. Shikamoo, even greeting somebody is a form of courtesy. Why? Because it's good to greet a person because you have not been with this person for such a long time. Hujambo, shikamoo, habari yako, mambo vipi, it's good. Now, take a look at this word. Ugua pole. When someone is sick, not feeling so great, you will tell them, suffer slowly. I know you're suffering, but let it, yes, let it.
Oh.
Ugua pole. Yani, I'm sorry for the suffering. Kuugua is to suffer. Okay, to be sick. Ninaugua. If somebody says ninaugua, they're telling you that they are not feeling well. Okay, they are suffering. So here you're being told sorry for the suffering. They're just telling you to calm down with the suffering. Okay, you're going to be well. Ugua pole. And then how do you answer? You say nimesha poa. I'm already cool.
Okay.
Nimesha poa. Ugua pole. Or sometimes people just tell you pole sana, pole sana kwa ugonjwa, depending on what you're suffering from. Some people normally say utapona. You will get well, you'll recover. Utapona. Kupona is to be well.
I see.
Kupona. Yeah, completely well. And then asante. This is famously known. Asante sana. How do you return this? You can repeat the same word, asante, asante. You can as well say si kitu, but it rarely is nothing. Okay, so it's not a thing. Not a thing, no. Here, okay, if you do someone a favor and then they tell you thank you, and then you can tell them, ah, si kitu, si kitu. Yeah. Or you can as well say karibu, karibu. Yeah, when you go to somebody's house, definitely you have to knock because you cannot just enter. Hodi, hodi, hodi simply means knock, knock. Hodi, and then they will tell you karibu. Okay. And then if somebody tells you karibu, then they will quickly say starehe. Why? Because they want you to feel comfortable.
What does starehe mean?
Starehe means comfort.
Okay. I've never heard anyone say that.
Starehe. You've never heard starehe? What starehe?
Even in Kenyan, if someone says karibu, if they welcome you,
They say karibu and then they follow up with the word starehe. Not them, but the one who said karibu.
Ah, okay.
Because they want you to feel comfortable in their house. Yeah, and then ugua pole here we have already seen. Let me check. So we have words like asante, ugua pole, pole sana, tafadhali. Now, take a look. Let's look at number 2. Yeah, there's an exercise for us here. But before we continue further, okay, here, maneno ya heshima. Tazama picha hii. Tazama picha hii. Wewe unaona nini?
Ninaona msichana ana ugonjwa.
Yeye anafanya nini?
Yeye, how I say she's lying.
Analala or anaegemea?
Analala is sleeping, but anaegemea means
Anaegemea is lying down.
Anaegemea
Kitandani. Aha.
kitandani na
Yeye ni mgonjwa.
Yeye ni mgonjwa.
Ndio.
Anapata how you mua mau, how you say flowers?
Maua.
Maua.
Ndio. Ana maua mezani, ni kweli kabisa. Na ni kama ananyong'onyea. Ushe, ushe. Sawa. Mtu akiugua, wewe utamwambia nini?
What does it mean?
Or when someone falls ill or when someone suffers, what will you tell them? Mtu akiugua, kuugua is to suffer or to be sick. Mtu akiugua, from the verb ugua we get ugonjwa.
Ugonjwa.
Oh, ugonjwa.
Ndio. From the word ugua, we get ugonjwa because ugonjwa is the disease itself.
Ah, okay.
Okay. And then the verb is ugua. Ugua is suffer. When you suffer, you become sick. Mtu akiugua, wewe utamwambia nini?
I will say what you just showed me before, but me now.
Nitamwambia, you can as well say pole sana.
Pole sana.
Pole sana, ndiyo. Oh, you can say this. Ugua pole, ugua pole. Where is that ugua pole? It's lost. Okay. Ugua pole, ugua pole.
Ugua pole.
Ndiyo, ugua pole, ugua pole. Mtu utamwambia, look at this star. Remember, in the present tense, we use na. In the past tense, we use li. In the future tense, we use ta. Wewe utamwambia nini? What will you tell him or her? Mimi nitamwambia ugua pole. Sasa tazama nambari ya pili. Wewe unaona nini?
Mimi ninaona mwanamke
Anafanya nini?
ana okay, how you say
We have two words. We have bisha and we have gonga.
Ah, gonga, I know, anagonga mlango.
Anagonga mlango. Mtu akigonga mlango, wewe utamwambia nini?
Mtu wanagonga mlango, nasema
Akigonga.
Akigonga. Why aki?
Because it's if someone knocks, this key represent if, it's a conditional if.
Ah, okay, I see. Okay.
Mtu akigonga, ndio.
Mtu akigonga mlango, Nitasema karibu.
Ndiyo, nitamwambia karibu. I will tell him or her welcome. Sasa tazama picha hii. Wewe unaona nini?
Ninaona mwanamke na msichana. Msichana anapata zawadi.
Ndiyo.
Na mtu akikupa zawadi nitasema asante.
Ndiyo, mtu akikupa zawadi utamwambia asante. Safi sana. Kwa hiyo tumejua jinsi ya kutunga tegemezi ki. He, utamwambia nini? Ki ya masharti. Ki ya masharti. Kwa nini tunasema ki? So ki ya masharti, in this case we call it ki ya masharti. What does it mean? Matumizi ya ki ya masharti, the conditional key. So, ki ya masharti. Soma sentensi zifuatazo. Kwa hiyo mtu akiugua, wewe utamwambia pole. Mtu akigonga mlango, wewe utamwambia karibu, na mtu akikupa zawadi, wewe utamwambia asante. Now let's look at the construction. All right. You remember the key will stand in where the tenses are normally at. Okay. Akiugua, akigonga, akikupa. All right. Look at the first part. The first part has the conditional tense that cannot stand on its own. Now the second part has a future tense that is anticipated after the conditional if. Okay. Mtu akiugua, wewe utamwambia nini? Mtu akiugua, mimi nitamwambia pole. See, the uta is the future tense. The future tense. So now when you're using the conditional keys, either it takes the future tense star or the imperative. But for now, let's just learn about the conditional key with the future tense star. All right. Andika sentensi hizi kwa kutumia ki ya masharti. Lakini kabla ya kusonga mbele kabisa, ningependa tufanye zoezi hili. Kuna Jonasi na kuna mama. Jonasi ni mwanamume, lakini mama ni mwanamke. Soma habari ifuatayo. Haya. Ningependa uwe Jonasi, mimi nitakuwa mama. Uko tayari?
Niko tayari.
Safi.
Mimi ni Jonasi.
Ndiyo, wewe, samahani, Jonasi ni mwanamume, ni mvulana nafikiri. Kwa sababu ya kujifunza, ningependa uwe Jonasi, mimi nitakuwa mama. Ah.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Je, umeamkaje?
Vizuri, asante mama.
Kiamsha kinywa ki tayari.
Asante mama, tumbo linaniuma.
Pole mwanangu, nitakupa dawa.
Tafadhali nipeleke hospitalini.
Sawa, jitayarishe twende. Now, I know why you laughed because of Jonasi. Have you watched the film?
Oh no.
Oh no, it's a terrible one from South Africa.
Yeah?
It's on Netflix. Yeah.
Yeah, I will watch it.
It's an interesting one. Safi. Sasa tutazame maneno ya heshima. Hapa kuna asante. Kwanza kabisa kuna shikamoo, kisha kuna asante, pole na tafadhali. Kwa hiyo maneno haya yanatusaidia sisi kuwa na heshima kwa rafiki zetu, wazazi na kila mmoja. Now let's look at each word, what it means. Just a second. I can hear somebody at the door.
Yeah, no problem.
Sawa sawa. Let me just get it. For now, look at number 3. Sawa. Samahani. Sasa, aha, tutazame maneno haya.
Hakuna shida.
Samahani. Oh, samahani. Samahani has two sides of it. One, it says excuse me. Secondly, it says sorry. Yeah, sorry for something that you unintentionally did. Neno la kuomba radhi. Unaomba mtu radhi. Kunradhi, kunradhi. Na neno tafadhali ni tamko la kuomba.
Radhi is
Radhi is like asking someone to be, you're asking to be excused.
Okay.
You know, when you're speaking and then you say, I wanted to say something rather, and yeah, so you say something that was incorrect and then you continue speaking. So you can say kunradhi. Kunradhi or kuomba radhi, naomba radhi. Tafadhali ni tamko la kumwomba mtu hisani fulani. Kwa mfano, unataka mtu akufanyie jambo, unaweza kumwambia tafadhali. Kwa Kiingereza unasema please. Shukuru ni kusema asante. So you have two ways. You can say asante sana or you can say ninashukuru.
Yeah, I heard many times nashukuru.
Shukuru now is the verb. Ndiyo. Samehe ni kuondoa kinyongo moyoni. Wakati unaondoa kinyongo moyoni unamsamehe mtu. You're removing something from your heart. Kwa hiyo ndio. Asante tumesema neno la shukurani, pole neno la kumliwaza mtu. Wakati unaambia mtu pole, unamliwaza, pole sana, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo you're making somebody feel better. Unamliwaza mtu, kumliwaza mtu, kumfanya ahisi vizuri. When you're walking along the road and you want to be excused, you can use the word pisha.
Pisha.
Ndiyo, nipishe, nipishe tafadhali in imperative form. Nipishe tafadhali.
What does it mean?
It means may I pass please? Nipishe tafadhali.
Pisha.
Nipishe, nipishe, nipishe. Now this is in the imperative. Kupisha is to let someone pass. Kwa hiyo nipishe tafadhali. Ndiyo, sasa tumezungumzia kuhusu maneno haya. Tumia maneno haya kujaza pengo. Use these words to fill in the blanks. Okay? Pole, tafadhali, asante, kwa heri. Nambari ya kwanza. Pengo, nisaidie na simu yako.
I would say tafadhali.
Ndiyo.
Tafadhali nisaidie na simu yako. Look at this word nisaidie.
Yeah, help me.
Help me.
Like, yeah.
But the verb is saidia, right?
Mm-hmm.
The verb is saidia. However, we are changing at the end. Why are we changing at the end? We are changing at the end to be imperative.
Mm-hmm.
Okay, so it's sort of you're asking somebody, you're sort of giving a command.
Mm-hmm.
Yeah, you want somebody to let you do something. Nisaidie na simu yako. We're going to see how to create imperative form, mostly known as subjunctive in Swahili, and it's quite easy. Very good. Now, pengo kwa kuja.
Asante kwa kuja.
Ndiyo, asante kwa kuja. Pengo kwa safari.
I feel like this one is harder because
Because it's not typically done or said.
I don't
Choose one and then we'll eliminate based on what you'll have chosen.
For traveling.
For traveling.
Is it kwaheri?
Kwaheri kwa safari. Hapana. Hapana. You see now, in a long time, long, long time ago, we never used to have flights.
Okay.
We never used to have, we only had long buses, long distance buses, and maybe bicycles and whatnot.
Uh-huh. Uh-huh.
So when people set for a journey, they will take a long time to arrive wherever they were going, either when you're walking or you're going by bus.
Uh-huh. Uh-huh.
Therefore, there's so much things, many things that you come across, okay? It's a long journey, you're sweaty, it's destructive, the sun is there, you're jet lagged, things are happening so fast, you have to look at outside. So at the end of the journey, you feel so tired, okay?
So you say pole kwa safari.
Ndiyo.
Oh, I've never heard before.
Pole, pole sana kwa safari. Yeah, you're being told sorry for your journey because the journey is tiresome.
Ah.
It's been long, it's been tiresome. You cannot raise your legs, you cannot sit properly. You have to sit on your seat like this for such a long time. For example, if you're traveling for 8 hours or more than 8 hours.
Uh-huh.
So of course you're tired at the end of the day.
Oh.
So they tell you pole kwa safari.
Uh-huh.
Ndiyo. Ya mwisho, pengo ya kuonana.
Then the last one would be kwaheri, yeah?
Ndiyo, kwa heri ya kuonana.
But also that doesn't make sense.
Yeah.
Goodbye to see each other or something.
Yes, it's because I'm looking forward to see you again.
Oh, okay.
Yeah, I'm looking forward to seeing each other. So we are all looking forward to seeing each other again. So let's see each other soon. Okay, so kwaheri, it's kwaheri now.
Mm-hmm.
Yes, I'm going, but I'm looking forward to see you again, to see each other again, right?
Mm-hmm.
Kwaheri ya kuonana. Kwaheri ya kuonana. So don't stay long without seeing me again. Sawa, sawa. Yeah. Haya, vizuri sana. Now, once we come here, back to matumizi ya ki ya masharti. Okay, ki ya masharti. Mtu akiugua, wewe utamwambia nini? Mtu akigonga mlango utamwambia nini? Na mtu akikupa zawadi utamwambia nini? Now that you've learned Pole.
Wait, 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 a bit fast. Oof.
Pole. Kwa hiyo andika sentensi hizi kwa kutumia ki ya masharti. Remember, the first part will be in the conditional key, and then the second part will be in the future tense star, the verbs. Okay? Now take a look at number 1. Enda sokoni sasa hivi, nunua mboga freshi.
Okay. Yeah, go to the market right now and buy fresh vegetables.
Now, vegetables. Ndio.
Mm-hmm.
So you're required to put these sentences in the conditional key and the future tense star.
And then, okay, can you help me?
Ndiyo. Ha. Now, which person do you want to use? Do you want to use mimi, wewe, yeye, sisi, ninyi, wao?
Mimi.
Mimi. Mimi nikienda sokoni sasa hivi nitanunua mboga freshi.
Ah, okay.
Okay, so here we are not given two things, okay? It's not in conditional key and there's no subject. So you must introduce the subject first and then put the conditional key.
Mm-hmm.
Nikienda sokoni sasa hivi nitanunua mboga freshi. Or you can use the third person. Mtu.
If a person goes to the market right now, they will buy.
Okay, so Okay. So the next one is nikiamka mapema leo, nitawahi basi la saa 1 asubuhi.
Ndiyo, ndiyo kabisa. Nikiamka mapema leo, nitawahi basi la saa 1 asubuhi. Let's look at this word wahi.
Yeah.
Wahi, kuwahi is to be on time. Kuwahi basi la saa 1 asubuhi. So if you wake up early in the morning, you will be on time for the 7 a.m. bus. Utawahi basi la saa 1 asubuhi. Okay. Wakati mwingine mtu anakwambia harakisha, harakisha uwahi darasani. Harakisha uwahi kazini mapema. Kuwahi. Mtoto lia sana kuwa mgonjwa. Here we have been given a subject.
Okay.
Mtoto.
Mtoto wakilia sana?
Aki singular.
Aki, oh, mtoto, yeah. Mtoto akilia sana, alikuwa mgonjwa.
Atakuwa mgonjwa. Not alikuwa, because alikuwa is the past.
Yeah.
Ndiyo. Mtoto akilia sana atakuwa mgonjwa. Ndiyo.
Atakuwa mgonjwa. Okay.
Aha, ya nne.
Nikiongea sana darasani, ataadhibiwa na mwalimu.
Ndiyo. Nikiongea sana darasani nitaadhibiwa na mwalimu. Unaelewa?
No.
If I speak a lot in class, I'll be punished by the teacher.
Oh.
Adhibu is punish.
Ah.
Adhibiwa is to be punished. Ndiyo, nitaadhibiwa na mwalimu. I'll be punished by the teacher. Okay, I know we haven't done this construction yet. Okay, the W at the end of verbs normally gives the passive voice. Okay, it normally gives the passive voice. That's why we have adhibiwa na mwalimu. Afanya kazi kwa bidii, pandishwa cheo kazini.
Nikifanya kazi kwa bidii, nitapandishwa cheo kazini.
Ndiyo, if I work hard at work, if I work hard at work, I'll be promoted at work. So how do we express promotion in Swahili? We say you will climb up the ladder. Panda, panda is to go up. Panda cheo is to go up the ranks. Okay, cheo is a rank. Kwa hiyo nitapanda cheo, nitapandishwa cheo kazini. I'll be promoted at work. Very good. Now, there's an exercise I wanted us to do. However, I want us to listen to an audio first using the conditional key so that you can do the next exercise. Okay, sawa. Tazama hapa. Kabla ya kusonga mbele, tazama neno hili. Wewe utafanya nini kesho? Utafanya nini kesho? What will you do tomorrow? Mimi nitafanya kazi kesho. Mimi nitapika mapema kesho. Mimi nitapumzika kesho. Mimi nitakaa na mtoto wangu kesho. Mimi nitapiga simu kesho. Kwa hiyo wewe utafanya nini kesho?
Mimi nitasafiri kesho.
Ha, vizuri. Mimi nitasafiri kesho. Kwa hiyo kazi ambayo tunafaa kufanya kesho tunatumia ta, wakati ujao ta, lakini kuna somo la wakati ujao ta, kwa hiyo usijali. Kusafiri. Soma maswali haya: 1, 2, 3, 4, 5. Uko tayari?
Wait, so I have to answer the question?
No, soma. Soma maswali.
Oh, soma.
Ndiyo.
Ah, sawa. Msafiri akikata tiketi ya ndege leo ataokoa dola ngapi? Je, mteja akikata tiketi ya ndege wiki moja baadaye ataokoa au atapoteza pesa? Mteja Akiondoka tarehe 10 atawasili Mombasa tarehe gani? Ni lazima mteja akate tiketi ya ndege leo. Mteja angependa kusafiri kutumia chombo gani?
Vizuri. Kwa hiyo msafiri is a traveler. Mteja is a customer or a client. Ehe. Kisha kukata tiketi is to buy ticket. It's like cutting a ticket. Okay, so you're buying. Msafiri akikata tiketi ya ndege leo ataokoa dola ngapi? Okoa is save. Okay, ataokoa dola ngapi?
Dola?
Dola, dola.
Dola? Oh.
Ndiyo, pesa, dola. Ataokoa dola ngapi? Safi. Nambari ya pili. Je, mteja akikata tiketi ya ndege wiki moja baadaye ataokoa au atapoteza pesa? Unaelewa?
It's a bit fast.
Tuko katika nambari ya pili. Here on number 2. Mteja akikata tiketi ya ndege wiki moja baadaye. If the traveler or the client buys the air ticket 1 week later, will he save money or will he lose money? Ataokoa au atapoteza? Now here you're required to say if he'll save or he will lose. Okay. Mteja akiondoka tarehe 10, if the traveler leaves on the 10th, atawasili Mombasa tarehe ngapi? He will arrive in Mombasa at what date? Okay, what sort of date will he arrive in Mombasa? Je, ni lazima mteja akate tiketi ya ndege leo? Is it a must? Ni lazima mteja akate tiketi ya ndege leo? Is it a must that the traveler buys the air ticket today? Based on the audio, okay? We're going to listen to the audio. Mteja angependa kusafiri kutumia chombo gani? Chombo is a vessel. We normally travel by bus, by train, by bicycle, by motorbikes. Okay, mteja angependa kusafiri kutumia chombo gani? Mimi ninapenda kutumia gari dogo kusafiri. Wewe unapenda kutumia chombo gani wakati wa kusafiri?
Sorry, I didn't understand the question.
Look at number 5. Mteja angependa kusafiri kutumia chombo gani? Na swali langu ni, mimi kwa mfano, ninapenda kusafiri kutumia gari. Wewe unapenda kusafiri kutumia nini?
Mimi napenda kusafiri gari pia.
Kutumia, vizuri sana. Kwa hiyo swali la tano linataka kujua mteja angependa kusafiri kutumia chombo gani? Je, ni treni?
What did chombo mean?
Oh, chombo is a vessel.
Okay.
Chombo is a vessel, something that is used for something. Okay. Mteja angependa kutumia treni, kutumia basi, kutumia pikipiki, kutumia bodaboda, kutumia gari dogo. Kwa hiyo utaeleza kulingana na sauti. Uko tayari?
Tayari.
Safi.
Ukikata tiketi ya ndege leo, utaokoa dola 100. Ukikata tiketi ya ndege wiki moja baada ya leo, utalipa dola 100 zaidi. Ukiondoka tarehe 10, utawasili Mombasa tarehe 12. Ungependa kusafiri lini?
Ningependa kusafiri tarehe 10. Nitasafiri kwa ndege. Ni lazima nikate tiketi ya ndege leo.
Tunaweza kusikiliza tena?
Yeah, please.
Ukikata tiketi ya ndege leo, utaokoa dola 100. Ukikata tiketi ya ndege wiki moja baada ya leo, utalipa dola 100 zaidi. Ukiondoka tarehe 10, utawasili Mombasa tarehe 12. Ungependa kusafiri lini?
Ningependa kusafiri tarehe 10.
Nitasafiri kwa ndege. Ni lazima nikate tiketi ya ndege leo.
Msafiri akikata tiketi ya ndege leo ataokoa dola ngapi?
Ataokoa dola 100.
Ndiyo. Je, mteja akikata tiketi ya ndege wiki moja baadaye ataokoa au atapoteza?
Sijui. I didn't hear.
Sikusikiliza. Sawa, wala usijali. Haya, mteja akiondoka tarehe 10 atawasili Mombasa tarehe gani?
Tarehe 12.
Ndiyo, ni lazima mteja akate tiketi ya ndege leo.
Sijui.
Safi. Mteja angependa kusafiri kutumia chombo gani?
Ndege?
Ndiyo, mteja angependa kusafiri kutumia ndege, kwa sababu hapa tunasema kata tiketi ya ndege, kata tiketi ya ndege, tiketi ya ndege. Safi. Ningependa tusikilize mara ya mwisho na tuangalie nambari ya pili na kujibu swali la pili na la nne. Kwa hiyo
Wait, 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 wait. Let me read the questions because the reason I didn't hear is because I didn't remember the questions.
Oh, pole sana. Soma swali tena.
What did question number four mean?
Ni lazima mteja akate tiketi ya ndege leo? It's a yes or a no question.
Is it a must to get the ticket for the plane today?
Ndiyo.
Okay, sawa.
Aha. Kwa hiyo mteja akikata tiketi ya ndege wiki moja baadaye ataokoa au atapoteza? Sawa. Haya.
Ukikata tiketi ya ndege leo, utaokoa dola 100. Ukikata tiketi ya ndege wiki moja baada ya leo, utalipa dola 100 zaidi. Ukiondoka tarehe 10, utawasili Mombasa tarehe 12. Ungependa kusafiri lini?
Ningependa kusafiri tarehe 10. Nitasafiri kwa ndege. Ni lazima nikate tiketi ya ndege leo.
Mteja akikata tiketi ya ndege wiki moja baadaye ataokoa au atapoteza pesa?
I didn't hear again.
Now, there's one word that is going to help you. Know if they're going to lose money or he's going or she's going to lose money or save money. But now look at number four. Ni lazima mteja akate tiketi ya ndege leo.
Ndio, ni lazima.
Kwa hiyo anasema ni lazima nikate tiketi ya ndege leo. Kwa hiyo we will have another listen, okay? And when it gets to that part, I will pause it so that you're able to hear the word. It's only one keyword that is going to tell you if they're going to save or lose money, okay? I will pause it at that.
Ukikata tiketi ya ndege leo, utaokoa dola 100. Ukikata tiketi ya ndege wiki moja baada ya leo, utalipa dola 100 zaidi.
Umesikia? What does the word zaidi mean?
Zaidi.
Ndio.
Yeah, no, so I'm so confused.
Ah, ah, wala hata usijali, don't panic. Okay. What does the word zaidi mean? Okay. Zaidi mean more. Okay. Mtu huyu anasema ukikata tiketi ya ndege leo utaokoa dola 100. Up to there. Okay.
Ukikata tiketi ya ndege leo, utaokoa dola 100.
Sawa. Tuko pamoja?
Eh.
Haya. Sikiliza.
Ukikata tiketi ya ndege wiki moja baada ya leo, utalipa dola 100 zaidi.
Ukikata tiketi ya ndege wiki moja baada ya leo, utalipa dola 100 zaidi. Utalipa dola 100 zaidi. If somebody tells you utalipa dola 100 zaidi, Does it mean that money is going to get out of your pocket or you're going to keep the money?
It's going out.
It's going out. And are you losing or are you gaining?
Losing.
Exactly. Mteja akikata tiketi ya ndege wiki moja baadaye, ataokoa au atapoteza pesa?
Ataokoa.
Kwa nini? Okoa is save. Poteza is lose.
Oh, atapoteza.
Ndiyo, atapoteza kwa sababu anaambiwa ukikata tiketi wiki moja baadaye utalipa dola 100 zaidi. What is lipa? What is lipa?
Pay.
Pay. Utalipa dola 100 zaidi.
You will pay.
Meaning, ehe, utalipa dola 100 zaidi.
Okay.
You will pay $100 more.
Mm-hmm.
That means you will lose money. Yeye atapoteza. Kwa hiyo wakati mtu analipa zaidi anapoteza pesa. Haokoi pesa, anapoteza pesa. Safi, si mbaya. Haya, tutazame maneno magumu. Are there any hard words that you've come across in this audio?
Yes, so many.
Which ones? Lipa. Lipa is pay.
Yeah, lipa I know, but akikata, ataokoa,
Aha. Ndiyo.
ataokoa, atapoteza, akiondoka, atawasili.
Aha. Ndiyo. Kwa hiyo, kata is to cut with a knife.
Eh.
You can cut with a knife. Kata, kata, kata matunda. Kata mboga. Kata nini kingine? Ugali. Kata keki. Kata usiogope. Kata keki. Kwa hiyo kata. Kukata tiketi ya ndege is to buy air tickets, for example. A long time ago, we never used to say to buy air tickets. We used to say to cut air tickets or any ticket. Okay, unakata, unakata, unakata. Unaweza pia kusema kununua, unanunua, nanunua tiketi ya ndege. Kuokoa, kuokoa is save. Out of save, okay. So I hope you're a Christian. Christians normally say that Jesus came to save them. Okay. Yesu anaokoa. Kwa hiyo mtu ambaye anaokoa tunamuita Mwokozi, Mwokozi. Kwa hiyo anaokoa. Kuokoa is to save. Okay. Kupoteza is to lose. Okay, if you lose money, you're making your money to get lost, right? Unapoteza pesa. Now it comes from the verb potea. Potea is to get lost. Nilipotea. So when I can't remember the last time I got lost. Yes, nilipotea. Siku yangu ya kwanza kwenda katika shule ya upili, shule ya sekondari. Nilipotea darasani. Nilikuwa nikienda darasani nikapotea. Kwa hiyo, you can get lost, especially in a city that you don't know, in an unfamiliar area, unaweza kupotea. Unaweza kupotea. Lakini wakati unapoteza, you're making that money to get lost. Ninaweza kupoteza begi, ninaweza kupoteza kalamu, ninaweza kupoteza pesa. Kwa hiyo mtu huyu alipoteza pesa. Kuondoka is leave. Anaondoka. Unaondoka saa ngapi? Umesema kuwa kesho utasafiri. Kwa hiyo utaondoka saa ngapi? Utaondoka saa ngapi? What time will you leave?
What time will I leave?
Ndiyo. Umesema kuwa kesho utasafiri. Utaondoka saa ngapi?
Nitaondoka saa 6.
Mchana. Sawa. Saa 6 mchana. Saa 6 mchana is 12 p.m.
Mm-hmm.
Ah, vizuri, utaondoka saa 6. Kwa hiyo ukiondoka saa 6 utafika au utawasili saa ngapi? Utawasili saa ngapi? Samahani.
Utawasili is what?
To arrive. Kufika. Kufika and wasili. Wasili and fika is they are synonyms.
Nitawasili saa 12
Na saa 12 jioni.
jioni.
Ah, sio mbaya, sio mbaya. Kwa hiyo kuna maneno hapa magumu ambayo tumekutana nayo. Haya, kuondoka, kukata tiketi ya ndege. Ah, Safi kabisa. Sasa ningependa hapa tutazame key ya masharti. Lakini ningependa kukupa kazi hii kama kazi ya ziada. Subiri kwanza niangalie hapa ni sehemu gani ambayo imebaki. Samahani sana. Nyumbani. Oh, safi. Hakuna tatizo. Wakati uliopita li. Nakumbuka tulianza kujifunza kuhusu wakati uliopita li. Kazi ya ziada ya wiki iliyopita. Tulizungumzia kuhusu ukanushi katika wakati uliopita li. Ndio? Did we speak about negation in the past tense from last week's class?
Uh-huh.
Okay, did you finish the exercise?
Yes.
Oh, perfect. Okay. Safi. Kazi yako ilikuwa gani? Was it the last slide
No.
from 24th, right? Ah, was it this story? It's really interesting. Sawa. Haya, tazama hapa. Nilifunga kiatu. Wakati uliopita li. Ulikamilisha? Ilikuwa wakati uliopita li au ukanushi katika wakati uliopita li?
Hmm?
Which part did you complete?
The one you were on here. Yeah, that one.
Ah, safi. Ukanusho wa wakati uliopita li. Mimi nilicheza gitaa.
Oh, no, it's not that one. It's not that one.
Ah, this one?
Yeah, that one.
Ah, vizuri. Tumia fua nguo. Mimi,
Mimi nilikunja nguo.
wewe,
Wewe ulikunja nguo na alikunja nguo.
yeye. Vizuri. Anika nguo.
Mimi nilianika nguo. Wewe ulianika nguo na yeye alianika nguo.
Vizuri. Sisi.
Sisi. Oh, this one I didn't do.
Don't worry about it because I don't want to start with the past tense negation because we need time on this. It's very important because now you're negating things in the past tense.
Mhm.
Okay, let's maintain our conditional key and we only have 8 questions. I hope you will give me about 2 to 5 minutes to clear this, okay? Mimi nina swali.
Mhm.
Mtu akikupa zawadi, utamwambia nini?
Asante sana.
Ndiyo, na si sitaki zawadi yako. Utamwambia nani sitaki zawadi yako kama mtu ni mnafiki? One, mtu ni adui yako. Adui. Adui is an enemy.
Aha.
Adui. Enemy. If someone is your enemy, of course, if they give you a gift, you'll tell them sitaki zawadi yako.
Mhm.
Okay? Or if someone is a hypocrite, how do you say hypocrite in Swahili? We say mnafiki. Ndiyo, mtu mnafiki unamwambia sitaki zawadi yako, lakini rafiki utamwambia asante sana. Vizuri. Haya, mtu akiugua utamwambia nini?
Nitasema ugua pole.
Ndiyo, na si dawa ni ghali sana. Oi, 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 oi. You're in trouble because medicine is expensive.
Yeah.
Gosh, this is so bad and rude to tell somebody.
Mhm.
Safi. Haya, mtu akikualika kwake utamwambia nini?
Alikualika kwake ni nini?
Kualika ni kuambia, hujambo Ida, mimi nina harusi na ningependa uje kwangu. Karibu sana nyumbani kwangu. Mimi nakualika katika harusi yangu na kwangu. Karibu.
Asante kwa.
Kualika is welcome.
Aha.
Somebody is inviting you.
In inviting you for something. Maybe I have a birthday, maybe you have a wedding, or maybe you just want somebody to know you where you live. Kualika is to invite. Mtu akikualika kwake utamwambia nini?
Asante kwa mwaliko.
Ndiyo, asante kwa mwaliko. Lakini usimwambie kuwa sitaenda kwake kwa sababu nina kwangu pia. I will not go to his place because I don't have I also have my own place. This is rude. Very, very rude. Mtu akigombana nawe utamwambia nini?
Oh, akigombana nawe means
Aha, akigombana nawe. Now, this one I will allow you to choose the answer first before I tell you gombana. If I tell you what's gombana, I give myself away and you know the answer right away. Just choose. Is it blue or red?
Oh, I don't red.
Just guess. Kisia.
Red.
Red. Very good. You're very wise. Nitashika 50 zangu ndio. When someone quarrels with you, okay?
When someone what?
They quarrel with you. They say, we bwana Ida, unafanya nini? Hujui kuegesha gari vizuri. Kwa nini unaegesha gari vibaya? Tazama hapa hatutupi takataka. Mtu akigombana, when someone quarrels with you, wanakutafuta maneno. Akigombana nawe, when someone quarrels with you, what will you tell them? Of course, you'll mind your own business. Okay, because you don't want to quarrel back with them. Nitashika 50 zangu. I'll take my 50s and leave. Okay, na nitaendelea kugombana naye mpaka niwe mshindi. Or I will argue with them until I become the winner. Yay! Ni wewe hujafanya hivi. Hapana, ni mimi, ni mimi. Hapana, ni wewe. Kwa hiyo when people are arguing or they are quarreling, okay, we don't continue quarreling with them until you become a winner. But what you do, you mind your business. How do you say you minding your business? Utashika 50 zangu na kwenda. Utashika 50 zako na kwenda. You'll take your 50s and leave. Utashika 50 zako na kwenda. Na mtu akikuazima kitu, utamwambia nini? Azima.
What does asima mean?
Azima means lend. When someone gives you something of theirs.
Okay, asante, nitarudisha hivi karibuni.
Ndiyo. And not asante sana sitarudisha hivi karibuni. Because if you say this, they will not give you again. They will not assist you again. Kwa hiyo unamwambia asante nitarudisha hivi karibuni. Na mtu akigonga mlango wako utamwambia nini?
Karibu ndani.
Na si ni nani mlangoni? Ah, sema ukweli. Say the truth.
Yeah, the truth I would say, who is it, ni nani?
Ni nani mlangoni? You go to the curtain and check. Ooh, and peep. Ni nani? Ni nani mlangoni? But this is not good. Sometimes you might tell them karibu ndani and then you see who they are and you ask them what has brought them. But if you say ni nani mlangoni, then they will say ni mimi. Then like trying to figure what sound is this? What voice is this person's? So ni nani mlangoni? Hapana, unasema karibu kwanza. Mtu akikutukana utamwambia nini? Kutukana is to abuse verbally.
Oh.
Sema wewe ni ng'ombe, wewe ni nyoka, wewe ni mbwa, wewe ni mpaka. Somebody who calls you names. Mtu akikutukana utamwambia nini? When somebody insults you.
What does the blue one mean?
The blue one, hata mimi nitamtukana. I will also insult him back.
Okay, now I will say the one with God. Mungu But what?
Mungu akubariki. May God bless you. Eish.
Ah, okay.
But this one shows that you're defeated.
Mungu akubariki.
You're defeated. Yes. You don't need to be defeated.
Yeah, but hey, I will not argue.
But
Mungu akubariki.
Mungu akubariki. Oh, asante, Mungu akubariki. Au you say hapana, wewe ni paka mdogo, wewe ni mbwa mdogo, mimi ni mbwa mkubwa, wewe ni mdogo.
Hata mimi nitamtukana? Hapana. Mungu akubariki ni bora. Na mtu akitaka kukupiga, this one is funny. Mtu akitaka kukupiga utamwambia nini? Kupiga.
If someone cooks.
No, if someone wants to hit you.
Oh, if so, oh yeah. If someone wants to hit me, what do I say?
Yeah.
Pole sina muda wa kupigana tafadhali.
Ndiyo kabisa. Pole, sina muda wa kupigana tafadhali. Sorry, I don't have time to fight. Or you'll say, nipige uone, baba yangu ni rais, utamjua baba yangu ni nani? Nipige uone.
What does nipige
Oh, hit me, you see who is my father.
Oh, damn.
From the verb ona, ona. Hit me, you see. Who is my father? My father will arrest you. My father is a policeman. Nipige uone. No, we don't say that. Because if you say this, nipige uone, you're provoking this person to hit you. What if he has more strength than you or she has more strength than you? Then you'll be beaten properly. So sometimes it's better when you say sina muda wa kupigana, tafadhali. Okay, vizuri sana. Tumefika mwisho wa somo letu la leo. Je, una swali?
Hapana.
Sawa.
Sina swali.
Ikiwa huna swali, ni bora kupitia. I'll give you time to discover for yourself slide 24, which talks about past tense negation, and slide 25. Okay?
Let me find them so I can.
Yes. The last three slides for lesson 2. Yeah, the last three slides for lesson 2. And then, because we're still speaking about the past tense, we are going to discover our sentiments in Swahili. Hisia. How are you feeling? Are you happy? Are you sad? Are you lonely? Do you have desires? Are you hopeful? Are you jealous? Are you surprised? Okay, so this is what you're going to explore in the next lesson. Okay, furaha, huzuni, and whatnot.
Mm-hmm.
So what I will share with you is I'll share with you end of lesson 2 test. Then you can do over the weekend, okay, if you have time, or I give you 2 weeks.
Mm-hmm.
Okay.
Yeah, please.
I'll give you 2 weeks so that you can have enough time to do. So that will be next week and next week part 1. So once we are done with that 2 weeks, we're going to explore the test and see what we've learned and what we haven't learned. So the first part of the test is going to be a listening audio. You will skip because you're going to learn together and listen together in class and try to answer the questions without any assistance, okay?
Mm-hmm.
All right. Do you have a question? Una swali mpaka hapo?
No. Hapana.
Safi. So I'll share with you the test, and we are left with one more lesson, right?
Yes, I think so.
Okay. So I'll share with you the test and the next. We've been learning Swahili for 3 months. I should not even be using English, right? Because things have been, I hope things are becoming easier now.
Yeah, a bit.
Okay. Safi, wala tusijali. Haya, asante sana, kuwa na wakati mwema, safiri salama, tutaongea tena wiki ijayo. Next week, are we meeting on Tuesday or Thursday?
Mm-hmm. Tuesday is okay. And online, yeah?
Tuesday is okay. And online, yes.
Yeah.
Okay, perfect. Siku njema, tutaonana tena baadaye. Kwaheri.
Bye-bye.
Haya, baadaye. Okay. Habari gani? Hi guys, thank you so much for keeping me company for this lesson. It was quite an interesting one. Yeah. So just going through your questions. I don't think if there are any comments and questions. So thank you so much for making time. If you feel that this class is yours, go to my bio, pick my phone number, Write to me and tell me that you'd love to join the class, and then I'll add you in one. Okay? So thank you so much and have a good one. Kwaherini. Have a good day. Let's meet again at, let me check the time. My next class is yeah, we're meeting again in the evening. Today's Thursday. Yes, we're meeting again in the evening. So have a good one. Thank you so much. Have a good one. Bye. Kwaheri, kwaherini, kwaherini, kwaherini sana. Kwaheri. Go to my bio, pick my phone number, write to me, tell me that you'd love to join the class, and then I'll add you in one.